Kwa sasa tumeanza kuna Simba Day karibu ya mwaka wa tatu mfululizo, kitu ambacho matawi mengine yamefeli. Sisi tumeanza, tumenunua uwanja na si kununua uwanja. Mwaka jana tuliwaahidi nyinyi waandishi wa habari, mtakapokuja Simba Day ya mwaka huu 2024 mkute kwamba tuna jengo, na ni kweli tayari tumekwisha kujenga ofisi yetu ambaye nafikiri mmejionea. Na sio hivyo tu, tumeweza kufanya mambo mengi katika siku ya leo. Tumetembelea watoto wenye mahitaji maalum shule ya msingi Mloa, na nafikiri mmejionea. Na sio kwenda tu hivi hivi, tumeenda na zawadi zifuatazo. Tumenunua sabuni zenye thamani ya shilingi 62,000. Tumenunua biskuti, tumenunua juisi. Jumla tumetumia kama 100,000 kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum. Na kama haitoshi, tumekuja hapa kwenye ukumbi wetu wa social, na vile vile tumeweza kuchangia damu ambao nafikiri kwamba mmejionea. Yote kwa yote tunajaribu kuonesha ya kwamba sisi ni nguvu moja. Aliyolala hospitalini aweze kupupuruka na yeye akapona, ili aweze kuwasaidia wenzake wengine kama sisi tunavyoweza kusaidia. Lengo na makusudi tutoke mtaani tukaweza kushangilia wote, tukaweza kufurahi wote, ili jambo liweze kukaa vizuri. Labda kile ambacho ningependa kuwashauri ndugu zangu, kwa maana ya watani wenzetu, watani wetu hasa hasa kina Yanga na kina Azam, niombe kwamba waige mfano mwema ambao unafanyika katika tawi pendwa la Itigi, ambao umekuwa unakusanya watu wengi na unakuwa unasaidia watu wengi hasa wenye mahitaji maalumu. Na tumekuwa tukifanya jambo hili tukihamasisha usalama katika mji wetu, na pia kujua kwamba wenye mahitaji maalum ambao wanahitaji damu na ambao wana mahitaji maalum kama wale watoto wetu ambao walikuwepo pale, yote hii waweze kuifanyia hivyo.
Tuna underdog wa miaka 24 kurudi chini, mpela mpela wake hao upande wa pili ambao wana miaka 30 na kwenda kustaafu, sijui watasema nini unless otherwise, labda tu wasilete timu, kwa sababu tunaenda kukichafua vilivyo, tunaenda kukichafua vilivyo. Nyie wenyewe mmeona mambo ni mazuri, usajili uliotukuka hujawahi kutokea. 24 25 vikombe vyote, shirikisho NBC Premier League, shirikisho ya klabu bingwa Afrika vinakuja pale Msimbazi na si vinginevyo. Waandishi wa habari wa ITV tunawashukuru kwa kushirikiana nasi tawi la Simba Itigi, East Africa Television.
Siku ambayo kwa kweli kwa hapa tawi la Itigi imekuwa ni ya kihistoria, imetia fora, imewaamsha ndugu zetu wale wa upande wa pili kwamba wajipange vizuri. Ndivyo vitenge vyao tarehe 8 tunakwenda kuwafanya viwe vijola wacheze mdundiko. Lakini Simba hii ya mwaka huu ambayo Mo rais wa heshima ameiheshimisha Simba kwa kiwango cha hali ya juu mno, kiasi ambacho baadhi ya watu wamemuomba beji la hela sija akamsajili na Ronaldo. Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba tunasema asante Mo, tunawashukuru wananchi wote. Sisi wana Simba hatuna deni Tanzania nzima.
Kiukweli sisi ndo tulianza maadhimisho ya Simba Day, then wenzetu ndo wakaja wakaiga, lakini sio jambo baya. Tunamshukuru Mungu wao wakiwa wanatuiga sisi. Sio hilo tu, tunataka watuige vingi tu. Kama kwa mfano tiketi, umeona tiketi zilivyowahi kuisha, wao bado, lakini mwisho wa siku vizuri wakiwa wanatuiga sisi.
Mstari, tembelee mstari.